Bwana, rudisha nilichopoteza na ugeuze maisha yangu. Watu wengi tunapitia hali ya kupoteza. Kupoteza afya, furaha, amani ya familia, marafiki, mali, kazi, ndoto au hata tumaini. Lakini Mungu ni Mungu wa urejesho na mabadiliko. Zaburi ya 126 inasema, Bwana alivyowarudisha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama watu waota ndoto, ndipo vinywa vyetu vilijaa kicheko na ndimi zetu nyimbo za furaha. Hii inatufundisha kuwa Mungu anaweza kubadilisha huzuni kuwa furaha. Kwa nini tunapoteza? Makosa ya kibinadamu, tunapokosea maamuzi, tunaweza kupoteza nafasi na baraka. Mashambulizi ya adui, Yesu alisema, mwivi huja ili aibe, kuchinja na kuharibu. Mapito ya maisha, kuna nyakati za kupanda na nyakati za kupoteza. Lakini kupoteza si mwisho, kupoteza ni mwanzo wa ushuhuda mpya, Mungu akitubariki tena. Wakati tunaomba Bwana rudisha nilichopoteza, haimaanishi Mungu atarudisha kwa namna ile ile tulivyopoteza. Wakati mwingine anarejesha kwa njia mpya, kubwa na bora zaidi. Kama umepoteza rafiki, Mungu anaweza kukupa uhusiano wenye heshima na upendo zaidi. Kama umepoteza kazi, Mungu anaweza kukuongoza kwenye fursa yenye baraka kubwa. Kama umepoteza afya, Mungu anaweza kuleta uponyaji na amani ya ndani. Mungu anaweza kurudisha tulichopoteza kwa njia tunazodhani haiwezekani. Wakati tunasema Bwana ugeuze maisha yangu, tunakiri kwamba hatutaki kuishi kama jana. Tunataka kuanza ukurasa mpya. Tunataka nguvu mpya za kiroho, kimaisha na kifamilia. Mabadiliko yanaanza pale tunapokubali kumruhusu Mungu atufanye upya. Tunapaswa kujinyenyekeza, tukinyenyekea Mungu atasikia na kutuponya. Kumwamini Mungu licha ya kupoteza, tumshikilie Mungu kwa imani. Kusali bila kukata tamaa, Yesu alifundisha tusali bila kuchoka. Kushukuru hata kabla ya kuona. Kushukuru na imani ya urejesho unakuja. Wengine walipoteza ndoa, lakini Mungu akawapatia familia mpya. Wengine walipoteza mali, lakini Mungu akawapatia kwa wingi. Wengine walipoteza heshima, lakini Mungu akawainua zaidi. Kilio kinaweza kukaa usiku kucha, lakini asubuhi huja na furaha.